Kama mimi ndo natumia gharama zangu alafu ukashindwa kusoma, ni kitu gani nikifanye kwako? Kwa sababu wewe ndio mdogo wangu wa pekee katika familia yetu. Karibu. Safi.
Marahaba, kwema.
Habari yako?
Salama, wazima.
Eh. Karibu sana.
Asante. Mguu ni wa kwako baba.
Karibu.
Asante. Kuja kukupa taarifa kwamba kitendo alichokifanya mkeo sijakipenda kabisa. Mkeo nimemfumania nyumbani kwangu na mume wangu chumbani kwangu. Huyo huyo mke wako wewe.
Hivi kwa nini majirani wa mtaa huu mna nini? Kwa nini kila siku mke wangu tu?
Hayo yote mimi sitaki kujua. Sawa? Ila mimi nimekuja kukupa taarifa ya jambo langu kwamba sijapenda. Anigombanisha na mume wangu mpaka nimeachana naye.
Dada muongo, wifi yangu kaondoka.
Lini mmeanza kunifuatilia sasa?
Nikufuatilia nataka nini kwako? Eh? Usiniulize wapi, usiniulize lini. Nimeshakwambia nyumbani kwangu, chumbani kwangu na mume wangu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini kama endapo nitagundua kwamba ni uongo unasingizia, nitakufanya kitu kibaya. Kwa sababu watu wa mtaa huu mnazidi nongwa.
Kwa hiyo nasema utanifanya kitu kibaya. Mimi mkeo kunivunjia ndoa yangu nimfanye kitu gani?
Hayo ni maamuzi binafsi, mnaweza mkakubaliana. Lakini juu ya hili ikitokea kwamba unaongopa, unanielewa?
Siwezi kuongopa wala kumsingizia.
Wewe ukiniambia kwamba umemfumania kwako, kitu ambacho kwangu mimi ni surprise. Sasa wewe leo hii unaleta taarifa kwamba umemfumania wapi? Wewe potea.
Kwani dada huyaelewi? Kama mpaka sheria za
Wewe mtoto siongei na wewe, sawa?
Siongee na.